Inanunua ndege zingine 5. Tanzania inatengeneza reli ya umeme. Walianza kufikiria kwamba tukitengeneza reli ya umeme, umeme utaisha kwa sababu saa nyingine ni wa kukatika katika. Tunatengeneza bwawa la Nyerere lenye megawatts 2115. Umeme utakuwa wa kutosha, mwingine tutauza nchi za jirani. Igalula oi! Kwa hiyo mipango hii yote iko kwenye ilani ya uchaguzi na ni mipango na mikakati mizuri. Ndugu zangu wana Igalula, nimeona nitamke haya yote. Igalula kwa Kisukuma na Kinyamwezi maana yake panapogeuka. Tugaruke roro Igalula gete, igaruke gete vizuri. Namalizia kwenye michakato yetu ya CCM, waligombea wana CCM wengi. Ni chama pekee cha Mapinduzi ambacho huwa kina michakato ya kidemokrasia. Wengine wanaota demokrasia. Wengine anafika mahali anamwambia na wewe kagombee hapa, na wewe kagombee hapa, na wewe kagombee hapa, kama viazi unavipanga kwenye chungu. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tuna mikakati yetu. Hata wakitaka kugombea mabalozi wanapigiwaga kura. Hata kama ni mwenyekiti wa kijiji atapigiwa kura. Hata kama ni mwenyekiti wa kata anapigiwa kura. Hata kama ni diwani anapigiwa kura. Hata kama ni mbunge anapigiwa kura. Hata kama ni rais anapigiwa kura. Mimi wakati nagombea tulikuwa watu 42. Tulipomaliza mchakato sisi wote tukawa kitu kimoja. Na ndiyo maana mmemuona mtoto wa Mama Ntimizi yuko hapa anapigia kampeni Chama cha Mapinduzi. Huwa tunaachiana pia nafasi, na ukishaachiana unakuwa mshauri. Lakini pia hata mavyeo mbona mengi tu. Mmenielewa ndugu zangu? Tunaachiana nafasi, na ndiyo maana Nyerere alimwachia Mwinyi, Mwinyi akamwachia Mkapa, Mkapa akamwachia Kikwete, Kikwete akaniachia mimi. Hamwezi mkanuniana. Hata hao waliogombea leo unaweza ukashindwa, miaka mitano mingine inakimbia haraka, utaomba tena, wakikubalia mambo yanaenda. Na ndiyo maana mimi nawashukuru Igalula na Tabora kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa mlionao. Ninakushukuru Ntimizi, nawashukuru na wagombea wengine. Najua mligombea wengi hapa na wengine mko hapa, mmetulia safi. Lengo ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Igalula oye! Igalula oye! Ndugu zangu, nimetumia muda mrefu kwa sababu nawapenda. Nataka niwaombe. Na hii Igalula hata nani alikuwa hapa, Athumani alikuwa mbunge wa hapa, wala hajachukia, yupo. Injinia huyu alikuwa mbunge, mwangalieni, akamaliza muda wake, akaja nani? Musa. Musa amemaliza muda wake, anakuja Venance. Venance naye atamaliza muda wake, atakuja mwingine. Igalula oye! Hata kwenye udiwani hivyo hivyo. Ninawashukuru kwa upendo mlionao. Kwa hiyo kwenye jimbo hili la Igalula mniletee Venance na mniletee madiwani wote wa Igalula. Kwenye jimbo lile lingine mniletee Almasi. Nataka Tabora tuichafue iwe CCM kama kawaida yake. Nisije nikawa nakuja hapa napata kinyongo, nitaumia mno, nitasikitika mno, kwa sababu Tabora haijawahi kuwa chama cha upinzani, na mwenyekiti wetu yuko hapa. Ninawaomba ndugu zangu wa hapa mliosimama, nimeamua kutumia muda mrefu kwa sababu ninajua haya ninayoyazungumza yanaenda mbali. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukawaonyeshe hawa wenye viherehere kwamba CCM ni imara.
Kwamba CCM ipo na kwamba taifa hili litaendelea kusimama kama lilivyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Hatukubali kugawanywa kwenye majimbo. Hatukubali rasilimali zetu zikawekwa lahani au kama dhamana. Tunataka Tanzania tuijenge Tanzania yetu kwa manufaa ya Watanzania wote. Igalula oye! Wangapi watanipa kura? Nataka kura za watu wote, hata uwe Chadema. Hii barabara kwani hawapiti Chadema? Hata wanaopita wanatukana hawatapita hapa hapa. Hii barabara hawapiti wa ACT. Hii barabara hawapiti wa NCCR Mageuzi. Akienda kwenye kaduka pale kana umeme, hanywi soda ya baridi. CCM oye! Na ndiyo maana huwa nasema maendeleo hayana chama, lakini yatasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana, mniletee madiwani wote, mniletee Venance na mimi pia mnipe kura. Mungu awabariki.
Siku moja